Tena.
Eh?
Eh?
Harusi?
Si nimesema mchana kwa nini? Aligoma kuolewa.
Kwa mkasema mbinu gani?
Leo nimeongea mpaka huu mdomo umeenda upande. Tumepiga simu, tumeongea. Mimi najua mnajua.
Tuko na GRADNESS pamoja na Dolivani, ni moja kati ya wageni waliko waliokuja hapa na wamependeza vilivyo. Tuzungumze nao na hongera kwa maharusi hao, watupe kupitia wao na watueleze zaidi ukaribu mpaka kufikisha sherehe hii imefika. Ndio inakuwaje?
Kama kaa fresh sana.
Kwa vizuri? Umependeza ndugu yangu.
Hey, asante sana.
Majumba haya kawaida yako sana.
Huyu ni Mr. Pop ndo amenivalisha.
Okay.
Yeah.
Sawa, bana GRADNESS. Tayari mama.
Poa poa.
Vizuri.
Mimi niko vizuri kama unavyoniona, nimependeza, smile kama lote, harusi ipo, uhakika wa chakula upo, vinywaji kama vyote, burudani kuvunja mbavu, wasanii wachekeshaji wako hapo ndani kama 300. Kwa hiyo yani all good.
Kwanza tukupongeze kwa sababu leo tuko wote tangu asubuhi tunakuona upo kwenye heka heka, bi harusi alikuwa wapi mpaka amefika kanisani mpaka shule imeisha. Sio swala dogo.
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Yaani kila mmoja tulikuwa tunaomba giza liingie. Kwa kuna changamoto sana kuanzia asubuhi, hatujalala hapa kuna kama siku tatu. Wanakamati, usituone hapa wamepoa na suti, hatujalala kuomba tu hii siku iende vizuri. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, shetani ameng'ang'ana na sisi, na sisi tumeng'ang'ana naye. Shetani akitupiga kushoto, sisi tunampiga kulia. Ndio kama unavyotuona ndugu yangu, hatimaye wale pale
Babu umepata.
ndugu yangu, changamoto sana. Yes.
Duli, mambo unayaona, comedian mwenzako Ringo kachukua babu wake na ni mzuri kweli mashallah, mpaka tunashtuka. Shemeji ameona nini kwa Ringo, lakini ndio hivyo imekuwa. Yako tusubiri lini?
Harusi mipango lakini
Hilo tu nimjibie, msisubiri. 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 Nyie hapo mnaonaje kuna kuoa sasa hivi? Hapana, hapana, hapana.
lakini tusubiri, yani tusubiri, tuombe Mungu.
Msubiri. Huyu bado mdogo, ngoja niwaambie. Huyu bado mdogo jamani. Achaneni na mimi kikongwe na watoto wawili. Huyu mnataka sasa hivi aoe, majukumu sasa hivi bado, na wakati muda wake wa kuvuta shisha. Huyu bado mdogo, I mean.
Na wewe je?
Mimi kikongwe. Mimi nimekomaa kwenye mahusiano, mimi ni mkonki na watoto wawili, yani niko vizuri, niko njema na bado maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi mnanitegemea kwa nini? Ndoa sio kwamba ndo kigezo eti cha mapenzi au ndo kwamba ndo umemaliza. Kweli una kisasi naye nini?
Mpaka nipige na maiki ya mdomo.
Una kisasi naye?
Hamna, nashika nyingi hapa tunasapotiana.
Basi pole, pole.
Sameheane ndugu yangu.
Haina shida.
Hakuna namna.
Haina shida.
Ndio.
Yeah.
Tumalizie kwenye ukongwe.
Yeah, mimi si ndoa sio kwamba ndo top top umemaliza mapenzi au ndo umemaliza mahusiano. Watu wanaolewa na wanaachana. Kwa mimi hapa nilipo I'm happy. Msitarajie ndoa, mimi I'm very happy.
Ile jambo wewe labda upongeze kwa upande wako kwa sababu tangu imeanza press kaka zilikuwa nyingi, natumai katikati kuna changamoto hapo zilizotokea hadi kufika hapo. Labda utuelezee kabla changamoto katikati hapo iliyotokea, lakini mkaiweza mkaishinda hadi leo hapo.
Changamoto zilizokuwa zinatokea ni za kawaida, lakini top top ni lile la asubuhi ya leo wakati tunafanya makeup, bibi harusi alivyokuwa hataki kuolewa tena.
Eh?
Eh?
Harusi?
Si nimesema mchana kwa nini? Aligoma kuolewa.
Kwa mkasema mbinu gani?
Leo nimeongea mpaka huu mdomo umeenda upande. Tumepiga simu, tumeongea. Mimi najua mnajua.
Mlitumia mbinu gani sasa kumshawishi hadi akubali?
Sijui, ila kunaonekana kama walikuwa na ugomvi, sijui uliotokea, hatujui, lakini kuanzia jana watu wako sawa. Tumeconclude mambo yetu yako sawa. Leo bwana harusi anatakiwa aende kunyoa saluni huko sijui, na mwanamke mimi nilikuwa namsubiri saluni. Ya, alikuwa aje saa 1, amekuja zake saa 4. Kaja zake kama yani kalivyokuja. Kwa hiyo yani hataki tena kuolewa, kuuliza, kwanza kuuliza, kwanza kumconvince, Aye, tuanze kufanya makeup. Tumechelewa kanisani kinoma noma. Mchungaji amepiga simu Masanja mpaka akasema basi kama mmechelewa basi. Mimi watu wanaimba mapambio, naomba napiga sala ya vita, nafunga kanisa tunaondoka kama mtakuwa hamjafika. Wakaanza sasa kanisa. Alhamdulillah tumefika. Mambo yameenda. Yaani kikubwa tu mambo yameenda sawa. Hiyo ndio ilikuwa changamoto afu ya ghafla. Siku ya harusi, bibi ya harusi anafikiria kwamba aolewe au asiolewe. Imetushtuza. Lakini tumemaliza.
Sio swala dogo.
Sio swala dogo.
Ringo yeye alisemaje kwa hilo?
Yeye alikuwa anaumwa, alikuwa anafanyaje?
Anaharisha.
Alikuwa anaharisha.
Analia na kuharisha.
Usiseme hiyo hairuhusiwi kusema kwenye kamera.
Basi alikuwa analia, anajisikia vibaya tumbo lakini kawa linamsumbua.
Tumbo lilikuwa limemsumbua, usiseme.
Limeshake kidogo.
Wanaruhusa kwa pressure ya ndoa.
Amejifungia chooni, Zuna anamuita masaa mawili. Alikuwa analia naye ana tumbo la pressure, lakini tulielewa kwamba hawa watu wamekaa muda mrefu, hawajawahi kuoana, ndo wameoana, labda wana pressure za familia wao wenyewe, ndo wanajiuliza maswali, je, tuko sahihi tunaoana? Je, sisi ndo wenyewe au nini? Mambo ni mengi, lakini yote tumeya control, ndo imefungwa salama, harusi tunayo, yamebaki dakika 7 tu tukale pilau. Kisha kula pilau wameoana, hata wakiachana haituhusu, shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Sasa.
Michango imechangika mingi, wasiachane hivyo ukasema ituhusu.
Tutawaua mwanangu. Mimi nimemwambia bibi harusi, mimi sitaki kujua.
Utafanya tu chochote.
Mkiachana miezi miwili, sikujui mama. Mimi namjua mumeo, ila mkiachana miezi miwili tulivyohangaika hivi.
Tumesumbuka sana.
Sijui.
Sasa kwa nini waachane na wanapendana?
Majini tu. Majini yanazunguka zunguka yakaangalia magharibi na mashariki, nani wamchukue. But all is good. Tunawaombea waishi salama, wako vizuri lakini.
Sasa Dully, comedians wenzako, vijana wenzako kama hivyo, kutamani kwa wewe ndo inspiration, kama magari ushakumiliki, kama vitu vizuri wewe tayari ushafanya, labda uanzie tena kwenye hili la ndoa baba.
Ndoa sio kukurupuka. Kama sasa mtu alitaka kumwacha mwenzake asubuhi, unafikiri yani ni vitu vya kujipanga, bado mnatushauri tena kuoa.
Na bado mnatushauri tuolewe. Yaani bibi harusi kabadilisha mawazo siku ya harusi na bado mnatushauri tuolewe. Bro, acha hizo bwana. Tuwe tukale wali.
Of course sio mbaya, lakini
Alafu pili, kuna muda ulizungumza pale kanisani kwamba kuna mtu atakuja kupinga ndoa na baada ya bibi harusi kuingia kanisani wewe ukatoweka.
Ndio. Okay.
Je, ndio unaenda kumzuia huyo mtu au?
Hapana ndugu yangu. Kuna mambo tu ya familia. Familia ilikuwa kama nginja nginja. Kwa hiyo tumeenda kuguide mambo mengine.
Basi bana, kila la heri na mmependeza kinoma.
tena sana.
Asante sana.